Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea. Ni wazi kwamba spika wa bunge la Seneti ametoa maneno mazito kuhusiana na mswada ambao ulifikishwa katika bunge la Seneti wa kumung'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Mumeona Rigathi Gachagua amewasilisha kesi 26 kwa mahakama mbalimbali ili kuzuia Seneti kutoendelea na mjadala wa kuzungumzia kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Lakini sasa hivi habari mbaya imetolewa na spika wa Seneti Amason Kingi ambayo imetetemesha Rigathi Gachagua penye yupo sasa hivi. Kabla ni kueleza ni kipi hiki kinaendelea, na shukuru wale ambao mnanisupport kwa kutazama kanda zangu ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Be blessed more than enough. Ikiwa unatazama, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama na hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza hicho kidude, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a like ama a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Karibu ili nikueleze zaidi. Sasa hivi Rigathi Gachagua yuko motoni. Hii ni baada ya pigo kuonekana kwa maisha yake, maana amekuwa akitumia mahakama ili kujitetea. Kesi amewasilisha katika mahakama mbalimbali ni 26, zingine za kuzuia seneti kutojadili mswada wa kung'atuliwa mamlakani kwake. Sasa spika wa seneti Amason Kingi amesema hivi. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza but nitakuwa na tafsiri baadaye. Any injunction, hayo ni matamshi ya spika wa seneti Amason Kingi. Any injunction interfering with the work of parliament has no effect on parliament in the exercise of its constitutional functions. Yaani amri yoyote ya kuingilia kazi ya seneti ama bunge haina msingi ama athari yoyote, ila tu wao wataendelea kufuata sheria, kumaanisha hakuna yeyote ambaye ataingilia, iwe mahakama, kusitisha bunge la seneti kujadili kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Hii ni ishara tosha. Siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, vikao maalum vya kujadili suala la kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua vitaendelea liwe liwalo, liwalo na liwe. Lakini nimekuwa nikisema mengi katika platform hii kwamba ni kama maamuzi yametolewa sasa hivi, na hata Rigathi Gachagua yeye anajua mwenyewe kwamba yule ambaye ataenda kumsaidia anapatikana kule mahakamani, wala sio seneti ama bunge la kitaifa, kwa sababu bunge la kitaifa tayari wamepitisha Gachagua aende nyumbani. Sasa seneti inaenda kujadili na kuona ikiwa makosa yale ni ya ukweli. Huenda Gachagua ameona vile kunaenda, seneti huenda i uphold decision yenye ilifanywa kule katika bunge la kitaifa. Ikumbukwe kuwa siku ya Jumatatu Jaji Mkuu Martha Koome Aliweza kuunda jopo la majaji watatu kuenda kusikiza kesi sita ambazo ziliwasilishwa katika bunge ama katika mahakama kuu, kisha baadaye zikaelekezwa kwa jaji mkuu Martha Koome. Sasa wale ambao waliteuliwa ni Jaji Eric Ogola, Jaji Anthony Mrima, Jaji Frida Mugambi. Ndio sasa watatoa uamuzi kwa kesi sita ambazo zilifikishwa kwa jaji mkuu Martha Koome. Tutasubiri, maana kuna kesi zingine hapa ambazo zinatafuta vile seneti itazuiliwa kujadili suala la kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, kwa sababu wametoa sababu nyingi. Mambo ya public participation, yani umma kushirikishwa kutoa maoni, muda haukutosha. Spika wa bunge la kitaifa, inadaiwa kwamba Moses Wetangula na naibu wake Bosi Shollei walikuwa biased, walikuwa wanasupport Rigathi Gachagua akaweze kung'atuliwa mamlakani, na muda haukutosha Gachagua kujitetea katika bunge la kitaifa. Kuna masuala mengi ambayo yanaenda kushughulikiwa. Nataka kumaliza hivi. I want to put this into perspective now. According to the constitution which was promulgated in the year 2010, na hata ile ambayo tulikuwa tunatumia, nobody is above the law. Yaani kikatiba hakuna yule ambaye yuko juu zaidi ya katiba ambayo tunatumia katika taifa letu la Kenya. Hii inamaanisha nini? Hata spika wa bunge la seneti yeye hayupo zaidi ya katiba, kwa sababu ikiwa mahakama itatoa amri na kusitisha mazungumzo katika bunge la seneti, they must obey. Lazima watatii mahakama. Ikiwa wataendelea tu na kuonyesha picha vile itakuwa, ikiwa mahakama itasitisha vikao maalumu seneti kuendelea na vikao hivyo viendelee, kuna wengi watamalizia kwa jela, kwa sababu kikatiba lazima katiba ikaweze kuheshimiwa. Hata wakati Rais William Ruto na Rigathi Gachagua walipokuwa wanakula kiapo kuingia afisini kama viongozi, waliweza kuinua Biblia juu na kusema kwamba tutatii katiba. Umeona vile itakuwa? Lakini ikiwa wataendelea na Rigathi Gachagua akaweze kuondolewa, hapo nimefika namba 2, vile mtazamo wangu upo, maana tunafanya uchanganuzi. Ikiwa watapitisha tu waendelee na vikao, waamue Rigathi Gachagua aende nyumbani, kisha baadaye mahakama isave kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua, yaani aendelee kuwa naibu rais, seneti decision yake ifutiliwe mbali na bunge la kitaifa, mahakama iseme Rigathi Gachagua aondoke mamlakani. Ndio Rigathi Gachagua ataendelea kuwa naibu rais, ni vile tu atanyimwa vitu zingine kama security. Unajua sasa hii si mara ya kwanza kushuhudia mambo kama hayo katika taifa letu la Kenya. Mambo ya kunyimwa vitu zingine katika afisi hapo, eh? Mambo ya kuenjoy other benefits, kuwa na convoy ile ya unaibu rais, magari hapa na pale, lakini baadaye wale ambao wanastahili kutoa hizo ama kushughulikia hayo yote watakiona baadaye, maana hakuna kitu ambacho hakina mwisho wake. Tusubiri tuone, maana Jaji Chacha Mwita anaenda kuamua ikiwa swala la Rigathi Gachagua linaenda kujadiliwa katika bunge la Seneti. Ni Jumatano, vikao maalum vitaanza. Let's wait and see. Jumatano ni kesho, tutaona vile kutaenda. Tutakutana in the next video ni kuelezea mengi kuhusiana na mambo ya kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, tukitafuta analysis ingine kujua mbivu na mbichi. Lakini vile kunaonekana Gachagua Haendi mahali, lakini kwa seneti huenda ang'atuliwe. Lakini kwa mahakama, mahakama inafuata zile sheria na masharti ya kung'atuliwa mamlakani kwa kiongozi. Huenda mahakama imsaidie Rigathi Gachagua asiende mahali, lakini bunge la kitaifa liliweza kupitisha aende nyumbani. Huenda bunge la seneti nalo lipitishe aende nyumbani, lakini mahakama itamrudisha kwa ofisi. Tusubiri tuone vile kutaenda. Ladies and gentlemen, kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to hit the subscribe button that is down here, and remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always continue receiving all notifications. The moment I upload any video clip on this YouTube channel, you will be notified automatically on your phone or on your computer that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Remember to give us a thumbs up. Ladies and gentlemen, bye bye for now.